Uko serious?
Huyu hawezi kucheka huyu. Anachekaje yupo kwenye matatizo? Yaani huyu sisi wataalamu tunasema hii.
Wewe usimwagie maji bwana, mbona uelewi? Sasa wewe unakalawila mwenzako maji hayo kwa nini sasa? Yaani tatizo lako wewe hapo nyau unapenda kukalili. Yaani kwa sababu wewe hapo mvuvi na unavuavua samaki unashinda kwenye maji, kwa hiyo mwenzako unaona kama maji yanampendeza. Wewe mwache ataamuka huyo.
Yaani wewe kama vunda usichukie, ni kwamba we kila kitu unatumia nguvu, kila kitu unatumia nguvu. Sasa usichukie leo upo na professional doctor. Nakwambia huyu sura yake imekaa hivi kama solar system. Na kama unavyojua solar system is the arrangement of the planet and as everybody found in space in relation to the sun position. Huyu lazima tumwage maji azinduke. Sasa ukimwacha hivi asizinduka.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Nimekuelewea. Wewe hapo sometime yes, sometime no. Yaani kuna wakati mwingine kumbe akili zako huwa zinajirudisha, si? Aje mmwagie tena. Asinduke mmwagie.
Sio mbishi mbishi. Watu tumesoma. Fika darasa tumesoma mpaka vyuo vikuu na nini. Unaona kama labda tunaopoa samaki wote nichukule mia kunaga. Umeona kazi hiyo? Huyu hapo. Hey, kwa naye makini wanakuwa wanang'ata.
Muda wa harusi unakaribia. Hebu vaa hizo nguo zako. Alafu ukitoka nje, hiyo huzuni yako usiwaonyeshe watu. Maana ulimwambia baba kwa kinywa chako umekubali kuolewa. Vipi we nani?
Abna mipipi wala mbiskuti. Mimi naitwa Kisofa.
Kwa hiyo kama wewe unaitwa Kisofa ndio unaingia ndani kwa watu bila hodi?
Dada, toa makasiriko. Kuwa na roho ya imani wewe mwanamke. Mimi nimekimbizwa huko, nipo katika hatari. Sasa hiyo hodi inasaidia nini saa hizi jamani?
Baba! Baba!
Kumbe maji yamesaidia.
Wewe usinichukulie mia kunaga. Mimi ni professional doctor nakuambia. Najua jinsi ya kuwatengeneza hao. Nimesoma viumbe hai na non living things. Mambo biology.
We kwenda huko usijipepee na magazeti ya buku hapa. Mheshimiwa unaitwa nani na kipi kilicho nkakupata?
Yaani si kwamba anaitwa nani. Mimi kazi ya kumpepelea na maji hapa nataka kujua kwa nini ulitoka kule ima ima kuja kutusitua na kuambia sisi tupo kwenye safari, nipo na mawazo yangu, ukatoka kule ukaja kudondoka kwenye miguu yangu. Yaani umekuja kuzimia kwenye miguu yetu, unataka kutafuta matatizo, chanzo nini?
Mimi kwa majina naitwa Ticha Chendo, ni mwalimu wa nasari.
Hapo sijaelewa. Eti nasari ndio nini kwanza?
Naona tu unanikata jicho niangalie msomi. Nikutafsiri ni mambo ya nasari. Nasari si walimu hao wa vidudu.
Ah, hawa ndio wanaokafundisha wale panzi, wadete, wale wadudu wanaokalukaluka, wale nani chula.
Yaani wewe kama mkulima wewe akili huna kabisa.
Ndio kama nilivyokuelezea dada yangu.
Sasa kwani kimempata nini? Wakati unasema alikuwa hawezi hata kunyanyuka.
Hata na mimi nashangaa.
Na hao wezio watakuwa wako wapi?
Hata sielewi dada yangu. Naomba unisaidie tu dada yangu.
Mimi nitakusaidia, lakini ni lazima tuende kwa mwenyekiti kwa sababu siwezi kukaa na mgeni kiolela olela. Serikali zipo na zitambue uwepo wako. Niko tayari kusaidia ndugu yangu.
Sawa dada yangu, nashukuru sana.
Yaani unafikiri kwamba wale wadudu wanaweza kwenda shuleni wakachukua peni na daftari wakaandika wakasoma? Yaani watoto wadogo wadogo hao mambo ya nasari hao chekechea shule za watoto lenye mbumbumbu. Mwambie chekechea ndo anakuelewa.
Hapo sawa.
Chekechea.
Chekechea.
Ndio hii nasari. Ehe.
Mimi ndugu zangu tulikuwa safarini nikiwa na familia yangu, lakini hatimaye tumepata matatizo mpaka mnaniona mimi nimeangukia mikononi mwenu. Tulikuwepo watano kwenye gari, nikiwemo mimi, wadogo zangu wawili wa kike, shemeji yangu ambaye ni mume wa mdogo wangu mmojawapo, pamoja na kijakazi wake. Lakini wakati tupo safarini, ghafla yule kijakazi wa shemeji yangu aliomba kwamba atoke kwenda kujisaidia haja ndogo.
Ndipo niliposimamisha gari na kumruhusu atoke aende kujisaidia. Lakini tulibakisha kijiji kimoja mbele ili tufike sehemu husika. Iliniamuru kwamba niwaruhusu wote nikiwepo na mimi mwenyewe twende tukajisaidie, ili baada ya pale tusisimame sehemu yoyote mpaka tunafika safari yetu. Lakini cha ajabu kilichojitokeza, kati ya sisi tulikopo mule, mmoja wapo alikuwa kati ya wadogo zangu ni mgonjwa.
Unatoka wapi na unakimbizwa na nani?
Baba, mimi natoka Dar es Salaam na matatizo ndo yanonifanya nimefika katika mji wako hapa.
Na wenzako wako wapi?
Hapo baba sijui. Na sijajua kwa sababu lilivyotoka lile timbwili kila mmoja ametawanyika. Yaani namaanisha kila mmoja ameenda kwake. Kwa hiyo hapa nimejikuta tu mimi nimetokea katika sehemu hii. Mimi mwenyewe sijui.
Juma.
Naam.
Hebu mchukue kijana mpeleke kwa mwenyekiti.
Samani baba. Naomba niende na udada huko.
Mbona unakuwa na wasiwasi kama mshika kibiliti? Lazima atikise. Juma, nenda naye. Mwanangu.
Be baba.
Hebu nenda kamwandae mdogo wako ndani.
Ana mwaka mzima hajawahi kuinuka na kufanya chochote zaidi ya kufanyiwa yeye. Na ndo tulimwacha kwenye gari ikiwa sisi tumetoka kwenda kujisaidia. Cha kushangaza, wakati tunajisaidia tukasikia mlio wa honi ya ile gari. Kila mmoja aligeuka na kushangaa ni nani aliyepiga honi ya gari ikiwa tuliomwacha mule ni mgonjwa na hajiwezi kwa chochote, ana mwaka mzima. Lakini mmoja wapo akapata ujasiri ambaye ni yule shemeji yangu, akarudi kwenye gari. Nasi tukaona tumfuate kwa nyuma nyuma ili tukashuhudie ni kipi kilichojiri ama ni nani aliyopiga ile honi ya gari. Kilichotushangaza zaidi, ghafla yule mgonjwa alikopo mule ndani ya gari alifungua mlango kwa nguvu na kumvuta yule shemeji yetu. Sisi ndo tukaenda kumnusuru yule shemeji na kumtoa nje. Hatimaye yule mgonjwa alitoka na nguvu za ajabu. Basi pale ndo kila mmoja alipokimbilia anapojua yeye, mpaka mnaniona mimi nimeangukia mikononi mwenu.
Hizo sasa movie.
Kwani ninywe maji swala hili. Sasa wewe kama mkulima una maana gani kusema hivi mambo ya movie?
Kwa sababu ninamaanisha uongo.
Sasa yani huyu mwalimu anasari hapana. Yaani wewe akudanganye huyu ili apate faida gani?
Sasa story book hiyo.
Bwana simsikilize huyu. Bwana pole sana. Teacher wa nasari, yani ondo ondo mlezi wa wana. Pole. Kwa ina maana umesema ulikuja na gari? Gari ndio mliacha wapi?
Nimeliacha barabarani tu. Na hata ramani hapo nilipoliacha gari sikumbuki.
Yaani ondo ondo mlezi wa wana unaacha gari. Twende tukalifuate gari. Gari ni bado mpya tu. Hey, twende tukalifuate. Bwana. Sisi tunaenda kulifuata gari. Wewe sisi kipindi tunaenda kulifuata gari, wewe songo gari.
Au sio?
Sawa.
Nenda alafu moja kula.
Mwalimu anasadi, twende tukalifuate gari. Wewe unaacha gari.
Ya, mtu kukueleza gari ndo namvuta.
Wewe gari unajua gari lina thamani gani? Wewe Sasa unaona narudi naliendesha mimi.
sobo. Sawa, mimi ninapika sema samaki wale walikula paka. Ngoja niangalie pitiku pale mchicha. Tukulongoze kulongoze. Ana sobo ya gari mpo huyu.
Sawa ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa, naishi mwenyewe, sina chochote kilichobaki kwangu. Oh, oh, nalia mwenyewe, maana moyo nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda huoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki.
Chijembe zume nde uzyo myole chijongo la kwa wandu kutenda zoni mwe kungwa pako watu chijembe zume nde uvyo myole chijongo la kwa wandu kutenda zoni mwe kungwa pako. Hapo ndo siku ya unyago kunizuri hapo. Wana mama ndo utawasikia wanatia bativoko. Alafu wengine kelele kufupa wafupi. Ni maswala haya. Hatari sana.
Kamevunda. Nimekutana na mdada. Sio amechanganyikiwa. Ana nguvu za ajabu, akaanza kunikaba. Yaani kama Mungu tu. Nimemporochoka na nikaanza kukimbia.
Hapa inawezekana kila alicho kakizungumza Chendu kiko sahihi.
Chendu? Chendu ndo nani? Nakazungumza nini?
Alizungumza kwamba kuna dada fulani hivi yupo na ana matukio hayo hayo uliokaelezea wewe hayo yanasabiana. Kwa hiyo hapo ulivyokazungumza hapo nimepata picha hapa. Sema sawa. Pita ndani kapumzike. Haya, pita huku.
Sawa.
Hapa kuna zantale zantale inayokaendelea. Kwa sababu Chendu kazungumza hivi, huyu analopoka hivi. Hapa nakaa kwa kutulia. Ugali utakula.
Hatui chini, sipendi kuokota vitu barabarani, lenye chupi ni.
Hii ni kofia ya huyo mdogo wangu ambaye nakwambia anaumwa.
Ah, kofia. Yaani kweli utaili ulimzidi, yaani mpaka vile kachukua. Asi mambo ya mapishi haya. Yaani makofi yanakuwa kwenye masuala ya mapishi haya.
Sasa usivae.
Sawa. Sasa hapa nimefurahi. Sasa hapo maana yake inaonekana tupo karibu na kulipata hilo gari, si ndio?
Bila shaka.
Huyu mgonjwa mwenyewe asumbui, yani kimkamata huyu kazi anayo.
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda huoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa.
Sana unanitesa wivu, maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa